Ya Wakenya 1500 tumearifiwa kwamba wamekwama katika mji wa Bor katika jimbo la Jonglei ambako wanajeshi wa Sudan Kusini kwa sasa wanajiandaa kupambana na waasi wa kijeshi ambao wameuteka nyara mji huo. Ni Wakenya 10 pekee ambao wameweza kufaulu kuokolewa katika mji huo na kikosi cha Umoja wa Mataifa. Baadhi ya Wakenya hao wanasema kuwa baadhi yao wamekuwa wakivamiwa baada ya serikali ya Kenya kuwatumia misaada ya maji na chakula. Rais wa taifa hilo Salva Kiir leo alitangaza bungeni kuwa jeshi lake liko tayari kuukomboa mji huu ambao ulikuwa na mgogoro chini ya mikono ya waasi wa serikali.
Zaidi ya Wakenya 1500 wamekwama mjini Bor katika jimbo la Jonglei ambako wanajeshi wa Sudan Kusini wanajiandaa kupambana na waasi wa kijeshi waliouteka mji huo. Wakenya 10 pekee wameokolewa kutoka mji huo na kikosi cha Umoja wa Mataifa na wamefikishwa humu nchini. Wakenya hao wanasema kuwa baadhi yao wamekuwa wakivamiwa baada ya serikali ya Kenya kutuma misaada ya maji na chakula, hasa ikizingatiwa kuwepo kwa uhaba wa chakula eneo hilo la Bor. Rais wa taifa hilo ametangaza bungeni kuwa jeshi lake liko tayari kuukomboa mji wa Bor uliokuwa na mgogoro chini ya mikono ya waasi wa serikali. Tangu vita kuanza Sudan Kusini wiki jana, hali ya ukosefu wa usalama inazidi kudorora, huku jeshi la serikali ya Sudan Kusini likitangaza kuwa mji wa pili wa Bentiu ulio na utajiri wa mafuta katika jimbo la Unity umeangukia mikononi mwa wapiganaji wanaoungwa mkono na makamu wa rais aliyestaafu Riek Machar. Ndege mbili za kijeshi zimefika mjini Juba na kuokoa takriban Wakenya 90 wanaotarajiwa kuingia humo nchini usiku wa leo. Vita nchini Sudan Kusini vilianza pale Rais Salva Kiir kutoka kabila kubwa nchini humo la Dinka alipomfuta kazi naibu wake Riek Machar kutoka kabila la Nuer na kusababisha tuhuma za kupendelea upande mmoja. Mohamed Mahmud, KTN Leo.